Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nyingine tena tumekuja kumtembelea ndugu yetu Dr. Riziki Mkali Malela. Imepita miezi kadhaa bila kufanya naye mahojiano. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu wengi wamekuwa mkicomment kwamba tunamtaka Dr. Riziki aendelee kutupa vile vitu ambavyo alikuwa anatupatia. Kuna baadhi ya watu ambao wamefaidika navyo, lakini pia kuna wengine bado hawajafaidika, wanatakiwa wafaidike kupitia mafundisho ambayo amekuwa akiyazungumza Dr. Riziki Mkali Malela. Hapa tumekuja kumtembelea na tumekutana naye, lakini nimekutana na jambo moja kidogo la kushangaza, nikasema lazima tuanzie hapa. Of course kama mnavyoona hapo, kuna vitu ambavyo bila shaka kwa macho ya kawaida ni lazima ushangae. Nataka tuzungumzie hiki kitu cheupe ambacho ukiangalia unaona kabisa ni kama sanda, kuna kitu kimewekwa kwenye sanda alafu kimefungwa fungwa. Nataka tuanzie hapa kwenye hiki kitu, dokta aweze kutufahamisha ni kitu gani na kipo kwa ajili ya kazi gani, kwa sababu mimi nikiangalia naona kama sielewi elewi. Acha tuongee na Dr. Riziki mwenyewe kwa sababu yupo, atatupa majibu ya maswali yetu yote ambayo tupo nayo siku ya leo. Dr. Kwema?
Kwema, habari za siku nyingi.
Safi, maisha yanaenda.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu hai upo.
Maisha yanaendeje dokta?
Maisha ni haya ya siku zote tunayoishi, ndo haya hayo, hakuna mabadiliko yoyote. Kikubwa pumzi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuamsha salama, anatupa nguvu ya utendaji wa shughuli zetu.
Umekuwa busy sana Dr. Riziki, kwamba muda mwingi unakuwa uko busy kuhudumia wateja, kuhudumia wagonjwa, au kuna kitu kingine kimeongezeka kwenye maisha yako kinakufanya uwe busy sana?
Kwa kweli hakuna kitu kingine chochote kilichoongezeka chenye kuniweka bize zaidi ya huduma za watu. Ndiyo, hakuna kitu kingine kwa kweli.
Wagonjwa ni wengi,
Sana sana.
watu wana matatizo mbalimbali.
Watu wana matatizo, na ukijua watu wana, yani sikuwahi kufikiria kama watu wana matatizo kiasi hiki, ila kupitia naamini kupitia interview zako nimekwenda kugundua watu wana matatizo makubwa sana tu. Kwa hiyo ni wakati wangu wa kupambana katika kuweza kuwakwamua watu wenye changamoto za maradhi na mambo mengine.
Kumekuwa na, unajua tumefanya interview sita. Tumefanya interview sita. Nilitamani nijue mrejesho wa kile ambacho tunakifanya. Unajua hizi interview tunazozifanya zinakuwa na matokeo ya namna mbili, chanya na hasi. Nilitulia nisikie kama, nione kama nitaona matokeo hasi ya malalamishi kwamba bwana kuna 1 2 3. Nimekaa nimesubiri hayo malalamishi sijayapata mpaka leo. Kutoka siku ya kwanza nafanya interview ya kwanza mpaka leo sijapata lalamishi hata moja. Nataka kujua ni kwa namna gani umeweza kufanya kazi kuwahudumia watu wengi pasipo kuwepo kwa malalamishi. Kama yapo basi anaweza kaa ni madogo madogo, lakini kwangu mimi ambaye nafanya interview na wewe sijapata malalamishi. Unaweza vipi kuhudumia watu wengi pasipokuwa na malalamishi?
Malalamishi yapo. Malalamishi yapo. Unajua binadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Binadamu tumeumbwa tofauti tofauti, tumekulia katika makuzi tofauti tofauti. Kwa kitendo cha muhitaji kuweza kutoa malalamiko, hiyo ni kawaida. Na miongoni mwa changamoto ambazo tunazipitia hizo pia.
Mtu anaweza mfano watu wa mbali wanaweza wakaja, umeshamfanyia vipimo tayari, umemaliza kumfanyia vipimo, umemweleza bwana, changamoto zako hizi zinatokana na 1 2 3. Ili kuondokana nazo lazima tuweze kufanya hiki na hiki. Aidha tukusafirishie dawa kulingana na changamoto tulizoziona, uzipokee, upewe maelekezo ya namna gani ya kuzitumia, umalize, au la uweze kusafiri kuja, haswa wale wa nje ya nchi. Kuna ambao wana uwezo wa kusafiri, wanasafiri, wanakuja, wanapiga kambi, na ndio kama unavyoona umefika hapo. Wengine wako hapo kwenye jamvi, wengine wamelala, ushanielewa, wametoka, wana uwezo wa kusafiri kuifata tiba. Lakini kuna ambao hawana uwezo wa kusafiri lakini wana uhitaji. Njia mbadala ni kuweza kuhakikisha kwamba unafungasha dawa unamsafirishia. Lakini kumekuwa na kama ulalamishi, kwa sababu unakuta labda mtu ameshalipia lakini zile dawa zinakawia kuweza kumfikia kwa wakati. Mimi naomba watambue kitu kimoja kwamba anapokuwa amelipia pesa kwa ajili ya kusafirishiwa dawa, hata hizi dawa huwaga zinakuwa na maandalizi yake huwa yanachukua muda kidogo, kwa sababu yale matilio, kwenda kupata matilio sahihi ambayo ukidailuti zile dawa ziende zikatoe matokeo chanya, lazima uwe makini kwenye utafutaji wa yale matilio sokoni. Umenielewa? Kwa sababu kule sokoni ukishafika unakuta kuna local material na quality material. Local material kuna bei zake, quality material kuna bei zake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta umekuta quality imeisha, wanakuambia tu labda bwana, tutapata wiki ijayo mzigo unafanyaje, unaingia. Kwa hiyo huwezi ukachukua local material kwa kutaka kumwaishia mgonjwa au muhitaji kwenda kusolve tatizo lake kwa haraka, kwa sababu kitendo cha kuchukua ile shingo upande kwamba nimekosa quality, hebu ngoja nichukue hata hii, ina maana hata katika uandaaji wangu mimi siandai kwa moyo wa dhati kutoka moyoni kwamba hiki kitu ninachokiandaa kinaenda kumponya mtu fulani, kwa sababu nakuwa tayari material niliyochukua sio yale yenye ustandard niliyokuwa nayataka, ila kwa sababu simu zimekuwa nyingi, dokta, wiki ya pili, si wiki ya tatu, mwezi sasa, nalazimika kwenda kuchukua yale yale ili mradi tu zile kelele ziishe. Lakini wale ambao wenye subira ndo nakuta mara nyingi wanafanikiwa. Kwa changamoto kama hizo zipo, lakini si kwa wale tu wa nje, hata wa hapa. Unakuta mtu anaweza akaja asubuhi, sawa, mfano kachukua namba, labda kachukua namba 1 asubuhi, kwa sababu hapa kuna taratibu, ukishafika labda saa 2 saa 3 unapewa namba. Kwa ambao wanaanza, muda umeandikwa pale kabisa kwenye ratiba kwamba vipimo vinaanza saa 7 mchana. Yeye kafika saa 2 asubuhi, hawezi akahudumiwa kipimo mpaka muda ufike wa saa 7 ndo tuanze kuingia kwenye vipimo, kuanza kupekua sasa moja baada ya nyingine. Kwa ambao wanaotakiwa kuweza kuhudumiwa asubuhi, kuanzia asubuhi ile majira ya saa 2, ni wale ambao tayari wana kazi za mwendelezo za tiba. Mfano labda mtu ana nyungu yake inatengwa mapema. Mfano mtu ana kipimo chake cha mkao kumuita pepo mapema asubuhi hiyo saa 2, saa 3 ndio huwa tunapurukushani hizo. Ikifika saa 7 shughuli zote za kukimbiza mapepo zinakuwa zimekwisha. Nyungu sijui wanakuwa wameshamaliza, wenye kufunga nyota zao wanakuwa wameshamaliza, wenye kuwasha nyota zao wanakuwa wameshamaliza. Ikifika saa 7 deadline, tunastopisha huduma hizo, tunaingia katika upande wa vipimo kwa wale wanaoanza. Kwa unakuta mtu wa kipimo akishafika saa 2 atalazimika kukaa mpaka labda saa 7. Na hiyo saa 7 sasa ni yule ambaye amechukua namba 1 na namba 2 na namba 3. Lakini ukikuta umeshachukua namba 17, 18, 20, ina maana mpaka sisi tunaanza saa 7 vipimo, ina maana mpaka ukafikiwe wewe wa 20 ni saa 11 jioni. Na muda huo ufikiria umeshafika saa ngapi? Saa 2 asubuhi. Kwa hiyo unakuta mtu anakaa anafikiria, nimefika saa 2 mpaka saa hizi sijaingia. Kumbe kuna ratiba tayari inasomeka pale. Na huo tumeshabadilisha utaratibu kwamba wanapofika watu Lazima msaidizi wangu atoke akatoe taarifa, jamani, watu wanaoanza vipimo tunaanza saa 7. Saa hizi tunahudumia watu ambao tayari wako kwenye system, ndo tunahudumia kwa sasa. Ikifika saa 7, kwa wewe mwenye kipimo unaweza ukazunguka zunguka kwanza kuweza kusoma mazingira ya mji wa Dar es Salaam ukoje, hapa ni wapi, ukafahamu. Ikifika saa 7 tunaingia kwenye vipimo. Kwa wanatoka wanatangaziwa na kweli wanaondoka. Ikifika saa 7 tayari wanakuwa wameshafika, namba zinaanza kutajwa, wanaingia ndani. Kwa hiyo bado kunakuwa na changamoto kama hizo pia. Naam.
Nimefika hapa nimeshangazwa na ama nimetamani kujua nilichokiona. Nikiangalia juu kwenye kabati lako kuna kitu kipya kimeongezeka. Kuna naona sande imefungwa fungwa. Sande imefungwa fungwa. Ni kitu gani? Kina kazi gani?
Hiyo unayoiona unasema sanda imefungwa fungwa, hiyo huyo ni kiumbe, ni pepo. Huyo ni pepo kiumbe wa shari, tunaita jini maiti. Huyo ni jini maiti na kazi yake kubwa ni kuweza nafikiri unafahamu jini maiti kazi yake. Nikizungumza jini maiti unakuwa tayari umeshafahamu kazi yake, kazi zake ni zipi. Ehe.
Mimi sijafahamu bado.
Hujafahamu kazi za jini maiti?
Hapana, mimi sio mganga bwana.
Jini maiti kazi yake kubwa ni kuweza kukata kimeo. Ndo kazi yake kubwa jini maiti, kukata kimeo. Sasa unakuta mara nyingi huyo kiumbe namtumia kwa watu ambao wanakuja na matatizo hayo. Kwa mtu ambaye ametupiwa jini maiti ambaye limemtesa kwa muda mrefu, hanyenyuki mtu huyo. Yuko kitandani, mwili yote labda pengine umepigwa stroke, hazungumzi chochote, kaletwa, kapelekwa hospitalini, imeshindikana, kaletwa kwangu, lazima niingie kwenye vipimo kuhakiki tatizo hili ni la hospitalini au ni shirki. Nikishagundua ni shirki, naenda kupekua tena kwenye kipimo undani zaidi kujua ni kwamba ni shirki ya namna gani. Umenielewa? Nikishagundua kwamba ni shirki ya namna fulani, tayari nakuwa na majibu ya kwamba huyu mgonjwa ana jini maiti. Sasa kama nikigundua ana jini maiti, ili kumtoa lazima niandae kiumbe jini maiti ambaye ni huyo, kuweza kufanikisha kumtoa yule jini maiti aliyopo ndani ya mwili wa kwake. Nitakachokifanya ni kumfunga usawa wa tumbo huyo jini maiti, namlaza hapa huyo mgonjwa wangu na jini maiti namfunga usawa wa tumbo. Baada ya hapo nafanya taratibu zangu sasa za kumhamisha jini maiti aliyopo kwenye mwili wa mgonjwa kumleta kwenye jini maiti huyu. Mfano labda mgonjwa wewe anaitwa Sofia. Sawa? Jini maiti yule aliyomo kwa mgonjwa tunamfanyia maombi kwamba kuanzia sasa, ewe jini maiti uliomo katika mwili wa Sofia, Sofia leo sio huyu, isipokuwa Sofia leo ni huyu aliyoko juu yako. Huyu ndo kageuka kuwa Sofia. Kwa hiyo tunachokuomba, toka katika nafsi ya Sofia huyo unayemfahamu wewe, ingia kwa Sofia huyu yako. Kwa hiyo tukishafanya maandalizi yetu hapo ya dawa, tayari kuna reaction fulani ambayo mgonjwa anaipata pale anapokuwa tunafanya zile huduma za dawa. Kuna reaction fulani anazipata ikiwemo mpaka kutetemeka kwa mwili. Imagine alikuwa atetemeki, alikuwa afanyi chochote, aongei, lakini kuna mambo tunayafanya hapo ambayo ni ya kichawi, yanaenda kumtengeneza mgonjwa kwenda kupata reaction fulani. Atatetemeka, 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 mwisho wa siku tayari anakwenda kukaa sawa. Mnamchukua, mnaenda kumweka ndani na huduma zingine zinaendelea sasa za kuweza kuimarisha misuli yake. Tayari mnakuwa mmeshang'oa mzizi uliokuwemo ndani ya mwili, umemtesa kwa muda mrefu, tunakwenda kufanya tohara ya mwili. Kwa kazi yake kubwa huyo kiumbe unayemuona hapo ni hiyo. Naam.
Huyo jini maiti kuna namna anatumika pia kiubaya au ni anatumika katika mazingira mazuri tu?
Jini maiti kuna njia tena ambazo anaweza akatumika kiubaya. Anatumika kiubaya pia. Naam.
Ukiachana na jini maiti kuweza kumsaidia mtu, umetoa ufafanuzi mzuri sana.
Ukiachana na namna hiyo ambayo jini maiti anatumika, ni namna gani zingine pia anaweza akatumika?
Jini maiti kazi zake ni mbili tu hizo, kutoa msaada kwa jini maiti aliyo ndani ya mgonjwa, lakini pia kazi yake ya pili ni kwenda kufanya maangamizi yani kufanya maangamizi mahali penye uharibifu. Na
Unamtengeneza vipi jini maiti?
njia za kumtengeneza jini maiti mara nyingi huwa natumia mara nyingi nakuwa natumia, ipo siku nitatengeneza huo mfumo live, sababu tukizungumza kwa mdomo mara nyingi watu huwa wanakuwa ni wagumu wa kuweza kuelewa kwamba uchawi upo, na mtu haamini uchawi upo kwa sababu anakula kila siku, anaamka vizuri tu. Wapo watu wanaoumwa, watu wapo waliologwa wakalogeka kweli, kwa sababu yeye anakuwa hajalogwa hawezi kujua kama uchawi upo. Ushanielewa? Jini maiti ipo siku nitaandaa. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika kuweza kuandaa jini maiti ni pamoja na mashahidi wa kaburi, yani ile miti. Kuna miti fulani ambayo huwa inapandwa kaburini baada ya kumaliza kuzika, kuna inapandwa kona kona kona, kuna mingine huwa inaota. Ile ndo tunaita mashahidi wa kaburi. Unaikata ile miti, unaidesign vizuri, then baada ya hapo yani unatengeneza kama mfano wa kiumbe jini maiti. Unazipanga panga tu zile miti zinakuwa unazifunga. Ukishazifunga, hebu nipe hicho kitabu hicho hapo. Hicho kuna kitabu fulani. Ehe, hicho. Ukisha design hiyo nani, ukisha design hizo miti kwa mfumo huo, tunakuja hapa kwenye kitabu hiki hapa. Hawa wote ni viumbe wa kazi maalum. Hawa unaowaona ni viumbe wa kazi maalum. Hapo maiti, jini maiti. Ehe, hii hapa. Unaiandaa hii tarasimu, sawa? Unaiandaa hii tarasimu. Ukishakata ile mashahidi ya kaburi wale, umeshafitisha kabisa, umefunga kama mzigo wa kuni namna ambavyo, lakini unakuwa ni design ya kama huyu, hii kiumbe huyu unavyomuona hapa, kama alivyofungwa hivi. Ukishamdesign kwa design hii, tayari hapa tayari kashakamilika, sio miti tena hiyo, anakuwa katika mifumo hii. Sasa unaenda kuandaa hii tarasimu. Ukishaiandaa hii tarasimu unaiandika kwa dhafarani. Ukishaiandika kwa dhafarani unaisomea dua ya maiti anaposomewa dua. Ukishaisomea unailoweka kwenye maji tarasimu hii kama ilivyo. Ukishailoweka, kitendo cha kuiloweka kwenye maji, unamchukua huyu kiumbe ambayo tayari anakuwa hajakamilika kama hivyo, ni ile ile miti ile ya kaburi, sawa. Unaichanganya na dawa moja inaitwa mmuliko, sawa. Ile dawa inaitwa mmuliko. Unachanganya hii tarasimu na ile dawa mmuliko. Baada ya hapo unaanza kumwagia ile miti, unaimwagia ile miti, unaimwagia ile miti. Ukishamaliza kuiandaa kuimwagia, tayari unakwenda kuifunga na kitambaa cheupe, mfano wa sanda. Sasa tunaenda kwenye mfano huo. Kwa hiyo kitendo cha kuwa umeshafunga kamba, ushafunga kitambaa kwenye ile miti, umeshamwagia hii tarasimu utakayokuwa umeiandaa, umeichanganya na dawa zako, umeimwagia ile miti, unachukua vizuri ile miti, unakwenda kuichimbia kwenye kaburi. Unailaza hapo, inakaa siku hizo tatu. Siku ya nne unaenda kuitoa. Ukienda kuitoa, unakuja unaisomea dua. Baada ya kuisomea dua, ile miti inakuwa imeshabatilika na kuwa kiumbe halisi. Naweza nikakupa mfano mmoja hapa. Kuna viumbe ambao tayari wameshaandaliwa kwa mifumo hiyo na wako hai, ambapo unaweza ukawapigia nyanga hapa Tayari na wakacheza vizuri, wakaicheza vizuri sana hiyo nyanga. Unaona eh? Au ukapiga ngoma na wakacheza vizuri. Miongoni mwa viumbe nao waona hapo pia yupo. Mfano huyu tayari, huyu kaishakamilika, huyu ambaye yumo humo. Kisha sema nimuweke hapa saizi tumpigie nyanga, utamuona ni kiumbe ambaye tayari kakamilika kabisa. Naam, kwa hiyo iko hivyo.
Sawa, ni mtu anaweza, yani ni mgonjwa wa namna gani ambaye ili apate tiba basi kuna ulazima wa huyo jini maiti kutumika?
Ni mgonjwa wa namna gani ambaye kwamba
Yani sasa mtu anaweza, yani kwa ugonjwa gani wa mtu ambaye, yani mtu anajitambua vipi kwamba kwa ugonjwa wangu mimi basi lazima jini maiti atumike?
jini maiti anatumika kwa haswa unajua kuna wale wanaopata stroke. Akishapata stroke ile ya mwili mzima, mara nyingi huyo anakuwa ni jini maiti. Huyo ni jini maiti. Na unaweza ukakuta hajapata stroke lakini hazungumzi na wala hana uwezo wa kufanya, yani kila kitu anaachia pale pale. Hiyo huwa ni kazi ya jini maiti, anakuwa yuko mwilini anafanya kazi. Kwa hiyo wagonjwa wa namna hiyo ambao hawajiwezi kwa chochote, mfano umempita hapo kuna kama ulikuwa unaingia hapa ndani kuna mgonjwa hapo yuko kwenye godoro. Huyo mgonjwa hawezi kusimama wala kutembea, ila isipokuwa anao uwezo wakimkalisha kitako hivi anakaa. Ana wiki nzima toka nimempokea. Ushanielewa? Miguu imeshavimba imekuwa namna hii. Lakini ukishamkalisha hapa, tumetumia njia ya kiumbe huyo huyo kuweza kutoarisha maradhi yake. Tumetoarisha, tumemtoa pepo huyo. Jana tumemweka kipimo kujaribu kumuita pepo tena huyo, kagoma kuja. Yani kagoma kuja inamaanisha kwamba tayari kaishaondoka. Na sasa anatumia dawa ya kujiandaa na yani kufanya tohara sasa kurudi katika hali yake. Na miguu imeshaanza kunywea. Kwa ni wagonjwa wenye matatizo kama hayo. Naam.
Sawa bwana Dr. Riziki Mkali Malela, kuna watu ambao wanaweza kaogopa kusikia jini maiti. Hujai kukutana na mgonjwa ambaye ukimwambia kuhusu jini maiti sasa anaanza kuogopa kwamba hiki ni kitu gani anachotaka kunifanyia?
Bado sijawahi kukutana na wagonjwa wa namna hiyo, ila isipokuwa mara nyingi napendaga kuwa muwazi kwa kile nitakachokuwa nimekithibitisha kwenye vipimo. Sawa? Nitakapokupima wewe nimethibitisha labda pengine una tatizo fulani, huwa sisiti kuweza kukueleza. Lazima nikwambie bwana una tatizo 1 2 3. Lakini huwa nakuwa na kigugumizi kikubwa na haijawahi kutokea kumwambia tatizo lako limetoka kwa mtu fulani. Ni mwiko na wala sina hata kama serikali ingekuwa inaruhusu kuweza kufanya hivyo nisingeweza kuwa na thubutu nafanya hivyo kwa sababu najua madhara yake.
Sawa, tukiachana na swala la jini maiti, turudi kwenye maisha ya kawaida ambayo tunayaishi. Kuna kitu kinaitwa ndoa. Ndoa za saizi zimekuwa na migogoro mingi sana. Tunaona kuna watu wanatumia njia nyingi sana ili kuziweka sawa ndoa zao. Ukiwa kama mtaalamu, kwanza nataka uniambie kwa jicho lako wewe la tatu, la upande wa kichawi, unaona nini kwenye ndoa nyingi za sasa?
Ndoa zina changamoto, mahusiano yana changamoto. Ndoa ni mjomba wa mahusiano. Sawa? Ndoa ni mjomba wa mahusiano. Mahusiano yana changamoto, ndoa pia ina changamoto. Nimekuwa nikipokea watu tofauti tofauti wenye changamoto za ndoa zao, wenye changamoto za mahusiano. Unaweza ukakuta mtu anakuja anakuambia, bwana mimi mke wangu, I mean mke wangu simuelewi. Yaani hebu nirekebishie huyu mke. Ni mtu ambaye ni mwanamke ambaye ni kiburi. Ni mwanamke ambaye napata skendo zake kwamba anatoka toka sana, nikitoka mimi anaenda anatembea na wanaume, yani vururu. Umeona, nikisema niongee jambo kwake anakuja kalipuka.
moja kwa moja. Mara nyingi changamoto kama hizo zipo kwenye mahusiano, lakini zipo kwenye ndoa pia, na tunazipokea. Lakini mtu wa namna hiyo anapokuja kutaka msaada wa kuokoa ndoa yake kulingana na changamoto, tukiachana na mambo sijui ya matego, sijui mambo ya nini, kwanza kitu cha kwanza napenda kumwacha wazi. Naweza nikamwangalia kwenye kipimo. Nikishamwangalia kwenye kipimo kwamba changamoto za huyu mwanamke ni nini, kwa sababu unajua kwenye haya mahusiano na kwenye hizi ndoa kuna kitu kinaitwa hulka. Kuna hulka, tabia, hulka na tabia. Tabia na hulka ni vitu viwili tofauti. Tabia unaweza ukaitibu, hulka huwezi kuitibu. Na hizi ndoa zinaingiwa na dosari wa mambo haya. Unaweza ukakuta mtu akawa na changamoto ya tabia, sawa, au hulka, au akawa hana tabia, hana changamoto ya tabia, hana changamoto ya hulka, lakini anakuwa na zile tabia za ajabu, kumkaripia mume, kumkaripia mke. Hapo chunguza kitu cha tatu, kama hulka yake, hulka hana, tabia mbovu hana, lakini yuko katika misingi hiyo, basi elewa hapo katikati kuna pepo mchafu. Sio, umeelewa vizuri? Panakuwa kuna pepo mchafu anayeitwa Farakati. Jini Farakati kazi yake kubwa ni kuweza kufarakanisha mahusiano, kufarakanisha ndoa. Na huyu jini Farakati, wewe unaweza ukawa na mke wako ndani kwa wiki mkawa mnacheka siku mbili, siku tano zote ni mwendo wa mnuno, huyu anapita hapa, yani mnapigana vikumbo, utafikiri mke wenza, uke wenza, kumbe mtu na mume wake. Ushanielewa vizuri? Sasa hapo unaweza ukajikuta either akawa ni huyo pepo mchafu aina ya Farakati. Na Farakati ana tabia, akishakuingia wewe kwa masaa mawili utageuka ukawa mbogo. Akitoka kwako akiingia kwa mwanamke, mwanamke unaweza kumuuliza jambo, muda huo yule Farakati yumo kwenye mwili wake, akakulipukia kama mwanae. Hebu nipishe hapa, kama mwanae. Umenielewa vizuri? Jini Farakati ni pepo mmoja mchafu sana. Lakini sasa watu wanapokuja wa design hiyo, kama nitakagua, nitagundua ni jini Farakati, nitatibu. Kwa sababu sinajua njia za kumtoa ili ndoa iimarike au mahusiano yaimarike. Kama nitagundua ni tabia, nitatibu. Kama nitagundua ni hulka, siwezi kutibu. Hulka ni kile kitu ambacho kinatoka kwenye mishipa ya damu. Si umeelewa? Hulka yake, uzawa. Na hii hulka hii kama inatoka kwenye mishipa ya damu, ukienda kuchunguza sasa kule kwenye kizazi chake, kama ni mwanaume, kama ni mwanamke, ukienda kuangalia mama yake kule ameshaachika ndoa 3, shangazi yake huko alishagaachika ndoa karibu 6. Umenielewa vizuri? Ndo nakwenda kupima sasa na yeye, unagundua haina hata haja ya kuja kwa mganga. We chunguza tu, si ana kapapula kapapula kajabu ajabu, chunguza tu, haina hata haja kuja kufanya vipimo kwa mganga wa kienyeji. Chunguza tu, mama yake ana ndoa ya ngapi, shangazi yake, mdogo wake, dada yake ana ndoa ya ngapi. Ukishalipata jibu ndoa 3, 4, 5, 6 alishaga achika, basi hiyo ni hulka na haina dawa. Usijihangaishe kwa mganga yoyote ukapoteza pesa zako. Sijui umeelewa vizuri. Lakini tabia inatibika na aina mbili. Unaweza ukaitibu kwa dawa au unaweza ukaitibu kwa ndimi. Napozungumzia dawa namaanisha naweza nikakupa hapa dawa ukaenda kusolve ile tabia ya yule mwanamke ikakata. Na pia unaweza ukatumia ndimi ukamrekebisha mke wako akakaa sawa. Zile pukushani ukitoka na yeye kakaa kwa mashosti pale, si kwa marafiki na kadhalika. Ukiona na zile tabia zile, hizo ni tabia, sio hulka, ni tabia. Basi mvute mapema, muite mke wangu, shida nini? Tatizo nini? Mbona nikiingia nasikia hivi hivi nini? Hebu niambie unakosa nini? Unajua kuna maneno ambayo unaweza ukaongea na mke wako Mke wako yani maneno ambayo mara nyingi mke anayatafuta ndani ya ndoa anayakosa, anaenda kuyatafuta nje. Kwa miaka 5, 6, 7 mke anatafuta neno la faraja la mume halipati. Lazima ataenda kwenda kulitafuta nje. Ukijijengea njia hiyo ya kuweza kumuita mke wako mara mbili mara tatu, mkishauriana maisha namna yanavyokwenda, kulingana labda pengine na ugumu, kulingana na jambo lolote, kiutulivu mzuri. Wanasema kauli nzuri ilimtoa nyoka pangoni. Huwezi kumwendea nani mke wako kwa mganga hata siku moja. Kauli tu. Mwanamke anaenda kufata kauli thabiti kwako, haipati ndani ya miaka 10. Unafikiri atashindwa kwenda kuitafuta nje? Ataitafuta tu. Kwa hiyo tabia inatibika na vitu viwili, aidha dawa au ndimi. Na hiyo sio kwa wanawake peke yake, hata wanaume pia. Umenielewa? Mke lazima uwe na kauli thabiti kwa mume. Kuna wanaume ambao hawanaga ile, wanawake ambao hawana kawaida ya mwanaume wake amerudi kazini kumwambia pole mume wangu na kazi, umechoka, njoo nikukande, maji tayari. Hawanaga hiyo. Mwanaume amefika kutoka kazini kaishachoka, kajichokea ulimi huko nje, anaambiwa tunaenda kakinge maji hapo. Na kweli anavaa taulo, anaenda kukinga maji, anajipelekea nani bafuni kwenda kuoga. Wanatafuta faraja kwa muda mrefu ya mke. Ukiona mwanamke wa design hiyo makelele kelele sana, chunguza ukoo wao kwanza ukoje. Ukishaona pameshaga achika achika na makelele yako mengi, elewa hiyo ni huru kaitibiki. Ukiona labda pengine kwao wako vizuri, elewa hii ni tabia tu ambayo unaweza ukairekebisha kwa ndimi au ukaja kwa Dr. Riziki au kwa mganga mwingine yoyote. Ukiona labda pengine tabia mbona hana lakini yuko hivi, basi elewa hapo kuna pepo mchafu anawachafua farakati. Na mara nyingi huwa ukiona kuna dalili ya pepo mchafu, lazima utakuta wewe muda mwingine mkikutana, wewe ndo unakuwa mkali zaidi kwake. Muda mwingine wewe unakuwa mpole, yeye mkali zaidi. Elewa huyo ni pepo, hakuna tabia wala huluka pale, kasimama pepo mchafu aina ya farakati. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Tunapokea watu wenye changamoto kama hizo, na lazima tupitie kwenye vipimo kuthibitisha. Na kama ni tabia, namwambia chagua, unahitaji dawa au unaenda kusema kwa ndimi yako mwenyewe. Kuna wengine hawana karama ya kuongea na mke, anaona tu bwana, mimi nipe tu dawa, anapewa.
Na hiyo inakuwa sio limbwata,
Inakuwa sio limbwata hiyo, ni tofauti, inamrekebisha tu vizuri.
haihusiani na mambo ya kichawi,
Haihusiani na mambo ya kichawi. Haihusiani na mambo ya kichawi.
na anatulia kwenye ndoa.
Anatulia vizuri tu. Yaani si ya kuelewa kwanza hapo, haihusiani mambo ya uchawi kivipi yani?
Yaani ninachomaanisha ni kwamba umesema unaweza ukamrekebisha kwa ndimi, lakini pia au kwa dawa.
Naam, au kwa dawa.
Sasa dawa ambayo ataitoa kwako, swali langu ni sio limbwata.
Sio limbwata.
Okay, sasa hiyo ndio ilikuwa swali langu kubwa kwamba sio limbwata, haiwezi kuwa labda inamteka kinamna fulani, lakini umeshajibu kwamba sio limbwata.
Sio limbwata. Sio limbwata. Sio limbwata, lakini ni uchawi. Unajua limbwata sio uchawi? Hivi unalifahamu hilo? Limbwata sio uchawi. Nasema sio uchawi kwa sababu gani? Wewe hata uwe na kinga 80 mwilini mwako, sawa? Mke akisema anakutengenezea limbwata ya kwenye chakula au ya kwenye tendo, inakushika vizuri sana. Hata ukiwa na kinga 80 au 100 mwilini mwako inakushika, kwa sababu ule unakuwa si uchawi. Ila akisema atengeneze uchawi na una kinga zako, aidha za kurudisha kisasi au za kuharibu ubaya, hawezi akafaulu. Na ndio maana nasema kila siku, limbwata ni mfumo wa mapenzi, hauna kinga, hauna kinga.
Kwa hiyo ndugu zetu wenye migogoro ya ndoa wakifika kwa Dr. Mkali Malela tatizo linaisha.
Si lazima aje kwangu tu, ni kwa mganga yoyote wa kienyeji ambaye anamwamini. Akifika tatizo linakwisha. Naam.
Sawa, nitaka nichomeke swali fulani nikaona hapana, hapa si mahala pake, acha nifunike kombe mwanadamu apite. Dokta, kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wanataka sana kufanikiwa.
Na tunashuhudia wengine ambao kweli wanafanikiwa, wanakuwa na pesa, wana maisha mazuri, lakini kwa mbali tunasikia zile stori kwamba bwana huyu utajiri wake sio wa kawaida, utajiri wake kuna namna fulani alifanya. Wengine wanasema ni mafanikio ya mlango wa nyuma. Yes, hili limekaeje?
Mafanikio ya mlango wa nyuma kwa mganga wa kienyeji yapo. Sawa? Mafanikio ya mlango wa nyuma kwa mganga wa kienyeji yapo. Na zamani ilikuwa, kwanza ifahamike kwamba hakuna mafanikio ya mlango wa nyuma yasiyo na masharti.
Masharti lazima yawepo,
Lazima. Yaani sio vyepesi vyepesi, bwana mimi nataka utajiri hivi, no. Asikudanganye mganga kwamba mimi nakupa masharti, utajiri wa bila masharti. Lazima. Na zamani ilikuwa ni damu. Mara nyingi sana katika karne hizo za mababu zetu ilikuwa ni lazima damu, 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 aidha shangazi au nani. Shanielewa? Lakini kwa kipindi hiki ili upate pesa lazima utoe pesa. Si umenielewa?
sharti la kipindi hiki.
Hiyo ni tuseme ni kiunga, kwa sababu ile damu kipindi hicho ilikuwa ni kuunganisha damu, kwa sababu unapotoa damu upate utajiri wa mlango wa nyuma, tafsiri yake unapoua labda, tafsiri yake ni kwenda kuunganisha damu ya falme zile za kichawi au falme za majini na wewe. Umenielewa? Lakini sasa imeenda hivyo, mwisho wa siku hata zile falme zenyewe zikawa zina, yani zile falme kwamba kwa nini sasa unufaike wewe ukamtoe shangazi, unufaike wewe ukamtoe mtoto. Kwa sasa hivi kilichopo sio kile cha karne zile, kilichopo unatafunika mwenyewe. Ili ufanikiwe lazima utoboe mfuko, na si kutoboa mfuko kwa 200,000 300,000, kwa sababu huwezi kupata utajiri kwa shilingi 300,000. Ukikutana na mganga wa hivyo mkimbie, vaa viatu haraka, kimbia. Kimbia. Sijui umenielewa vizuri. Hicho unachokitoa ndio unakwenda kuunganisha koo, yani kuunganisha udugu na falme zile zenye umiliki wa pesa. Kuna jini mmoja anaitwa jini Ushu. Huyo jini Ushu ni jini wa mali. Ni jini Ushu ni jini wa mali. Nitakuonesha picha yake kwenye simu, nafikiri nitakuforwardia umuone jini wa mali. Jini Ushu. Unapomiliki yule, yani madini yake tu anatengenezwa na pesa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo huwezi kumpata kwa rahisi rahisi namna hiyo. Ili zamani ilikuwa ili uunge udugu na yeye atahitaji damu, lakini sasa hivi ili uunge udugu na yeye lazima ahitaji pesa. Na ndio jambo ambalo mimi nimeshaliona nafuu, kwa sababu huwezi kunufaika kwa faida ya damu ya mtu mwingine. Yaani umtoe mama wewe unufaike nini? Iko sawa hiyo kweli?
Haijakaa poa.
Haijakaa sawa. Kwa lika mwenyewe, wewe si ndio umezitamani zile? Zikutafune mwenyewe. Iko hivyo. Naam.
Toa pesa,
Toa pesa ili upate. Ili upate. Iko namna hiyo. Na si kana kwamba ukitoa pesa ndio unakwenda kupata tu moja kwa moja hivyo hivyo. No. Kuna vikwazo ambavyo unatakiwa upitie kwanza. Pitia vikwazo hivyo, ushibe vikwazo. Na unajua kuna ile hali nyingine mtu anakuambia kwamba umeshatoa pesa zako afu ndo anakwenda kukuambia vile vikwazo, bwana tuko hivi, fanye hivi, fanye hivi, unapitia. Ushatoa hela muda huo. Sawa? Hiyo sio nzuri sana.
uambiwe mapema.
Mapema kwamba bwana, thamani ya jambo unalolitaka, kiunga udugu, kiunganisha ukoo, labda ni milioni kadhaa au milioni 2 au milioni 1 au milioni 6 au milioni ngapi, kiunga ukoo. Lakini kabla hujatoa, elewa kwamba si kana kwamba ukitoa kuna nini, kuna hiki, kuna vikwazo ambavyo utakavyovipitia. Kikwazo cha kwanza ni hiki, kikwazo cha pili ni hiki, kikwazo cha tatu ni hiki, kikwazo cha 8, cha 9, cha 10 ni hiki. Kabla hujakabidhi, umelizika?
Ukiwa hujalizika, ondoka, vaa viatu, nenda. Ukiwa umelizika, nenda kakabidhi udugu wako kwa falme hizo. Alafu ndo naanza kuingia kwenye kinyang'anyiro sasa. Kikwazo cha kwanza, haya nimefaulu. Kikwazo cha pili nimefaulu. Kikwazo cha na ukiferi hata kimoja, biashara imeishia hapo. Ndio taratibu zinavyokwenda. Sio wale wa kukuta tu umeshafika tayari bwana, ni milioni 2 au milioni 1 au 300,000 unazitoa, hajakwambia kuna vikwazo. End of the day ndo naanza kukwambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kukuchosha sasa ili ukate tamaa. Huo ni wizi. Muandae mtu mapema. Ushanielewa vizuri? Kwa kila utajiri una changamoto zake, haswa hizi za mlango wa nyuma.
Kwako wewe ni rika gani la watu ambao sana wanakuja kutafuta utajiri?
Malika ambao wanaokuja kutafuta sana ni vijana
Kati ya miaka mingapi?
18, 19, 32, 35, hao kwa wingi. Wazee wapo lakini wachache sana. Wachache sana.
Jinsia?
Jinsia zote. Jinsia zote, ila waume wanaongoza. Unajua mwanaume ndo mpambanaji, ndo mtafutaji, anajua changamoto anazozipitia, kaishalima sana huko kijijini lakini mafanikio hamna.
Umesema wanaume wanaongoza sana kwa kuja kwako, kwa sababu wanaume ndo ambao always tunajua ndo watafutaji wa pesa. Turudi kwa wanawake ambao wanakuja kutafuta pesa, wao wanakuwa katika hali gani? Kwa sababu ni ngumu sana kumuona mwanamke anaenda kwa mganga kutafuta utajiri. Wanakuwa katika namna gani?
Wanakuwa ni katika hali tu ambao unakuta kaisha pigika sana katika upande wa maisha. Unakuta kaisha ndoa zake unakuta hazidumu. Ni wale unakuta ameshafanya biashara lakini kila akifanya biashara haifanikiwi, anashindwa kuweza kuelewa sababu ni nini. Kwa hiyo baada ya kuwa apekue kuweza kuijua sababu ni nini inayopelekea hiyo changamoto zake za upande wa kutokudumu kwenye ndoa, biashara hazitoki, anaona tu akate njia ya shortcut, tafuta tu tajiri, kwa sababu anasema pesa ndo kila kitu.
Tafute utajiri
Nikishapata pesa ndo atakuwa mume wangu, nikishapata pesa ndo itakuwa biashara yangu. Naam.
na anafanikiwa.
Endapo akifuatisha taratibu zake anafanikiwa. Mimi ni wakala tu, nakupeleka kwa wadau wenyewe waliokalia hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nasimama kama wakala tu hapo. Nikifika na kukabidhi, bwana, haya hapo, zungumza nao hao, haya wewe utajua mwenyewe.
Na jini Subhan,
Naam.
tujapiga story muda mrefu, lakini leo nilijua labda utamtaja, lakini toka tumeanza interview mpaka saizi haujamtaja hata mara moja.
Subiani, ipo siku kama endapo utabahatika kuweza kunitembelea tena kwa mara nyingine, tutakwenda kwenye uchambuzi wa majini na tabia zao. Naam, majini wa heri na tabia zao, majini wa shari na tabia zao. Mfano, unajua, mfano kuna pepo mmoja anaitwa jini Ratifu. Jini Ratifu amekuwa ni gumzo kubwa sana katika upande wa mafanikio. Haswa jini ambao wanaoongoza kwa kuporomosha maendeleo au kuharibu maendeleo, mahusiano, ndoa za watu ni pepo wawili, no, pepo watatu. Kuna jini Farakat, jini Mahaba pamoja na jini Ratifu. Yaani hawa majini watatu hawa ni hatari sana, kwa sababu jini Ratifu kazi yake kubwa ni kuziba riski. Jini Ratifu ukiwa naye ndani ya mwili, kazi yake ya pili, ukiachana na kuziba riski, kazi yake ya pili, wewe unaweza ukapata pesa leo akawa mwenye kukuhamasisha kufanya matumizi ambayo sio rasmi, ili mradi tu ile pesa isikae. Jini Ratifu unaweza ukapata pesa leo, kwenda kupata pesa nyingine ya maana mpaka hakikishe mfuko umetoboka kwanza, ndio unakwenda kupata pesa nyingine. Kwa wana misingi hiyo, na unakuta watu wengi wana wimbi hilo.
Ukija kumfanyia vipimo, jini ratifu yumo. Ukienda kumfyatua na kaa sawa, maisha yanaendelea. Farakat hivyo hivyo kama nilivyotamka mwanzo, kazi yake ni kugombanisha, vurugu kila mtindo. Hata pia kwenye mambo ya kipato unaweza ukaahidiwa kitu, mwisho wa siku huyo mtu aliyekuahidi unajikuta mnagombana bila sababu tu. Kwa wako hivyo wadudu, pepo watatu wachafu waharibifu ni hawa: Ratifu, Farakat, jini mahaba.
Waharibifu.
Ndio waharibifu wa maisha. Ukiachia mbali hawa majini wengine, kina Mkuli, kina Kisigo, kina Makata, kina Bedui, sijui kina nani, hawa upande wa maradhi maradhi, lakini waharibifu wa maisha ni hawa watatu. Ukiacha hawa kina jini kipande, sijui Kisoke, Mkuli, Kisigo, sijui nani hivyo.
Sawa. Umekuwa ukifanya huduma za kusaidia wagonjwa kutatua matatizo yao. Na nataka kujua ni changamoto gani ambazo unakutana nazo sana katika huduma ambayo unaifanya.
Changamoto ninazokutana nazo katika huduma ninayoifanya ni nyingi. Na kila kazi ina changamoto yake. Miongoni mwa changamoto ambazo ninazokueleza ni hizi za kupokea simu mpaka saa 8 za usiku, mtu nakuta hulali, na lazima uzungumze tu na mtu kujua hitaji lake, lazima uzungumze na mtu kujua matatizo yake. Kwa unakuta muda mwingine hulali kabisa mpaka panakucha kekeleke, kuku wanawika, ndo napitisha kidogo usingizi angalau hata lisali moja. Nikiwa humu nalazimika, kwa sababu usiku nakuwa sijalala, kwa hiyo nalazimika mchana watu wanaingia kufanya vipimo vyao humu ndani. Nakuwa na usingizi wa usiku kwa sababu sijalala, lakini nalazimika kuvuta chupa yangu ya kahawa, napiga vikombe vyangu viwili kwa ajili ya kuweza kubatilisha ile hali ya usingizi. Ushanielewa? Nakuta nafanya kazi mpaka saa 12. Kwa hiyo kiufupi, ndani ya mwezi mzima usingizi labda naweza nika ndani ya mwezi mzima, kwa sababu kwa wiki sifanyi kazi siku mbili, siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa ndio nakuwa kwenye mapumziko. Kwenye hizi siku ndio nakuta nalala mchana, ila ukifika usiku ni mwendo ule ule wa kujibu voice note, na ni afadhali nizijibu usiku, kwa sababu kitendo cha kuzijibu mchana, yule uliomjibu si lazima kurudishia tena nyingine, utalazimika kumjibu tena. Kwa hiyo ukishajibu 20, ina maana wale wote lazima watakuuliza tena. Kwa hiyo utarudi tena kuanza kuuliza. Lakini kwa usiku ukishamjibu, pengine anaweza akaikuta asubuhi, akakupa wewe muda wa kupumzika. Umenielewa? Kwa hiyo kwa wiki mapumziko yangu ni Ijumaa na Jumanne, na ndio hapo napatia mwanga angalau wa kulala mchana. Naweza nikalala karibu masaa 5 6 mchana, na simu nazima kabisa na utafuta. Kwa hiyo kwa wiki nalala mchana tena siku mbili, Ijumaa na Jumanne bas. Lakini hizi siku zingine zote usiku wangu, mchana wangu, hivyo. Kwa changamoto zipo, lakini bado mtu unaweza ukamkawizia mzigo kumsafirishia kwa ajili ya matumizi, bado ukakutana na vile vijimeseji vile vya karaha vile vya kero, dokta sijui nini na nini. Mwisho wa siku anakuingiza na kwenye sekta hata ambayo maskini ya Mungu hujawahi kufikiria, anahisi labda pengine umemtapeli tu. Kwa vitu kama hivyo vinajitokeza, changamoto kama hizo tunapambana nazo. Na unapokuwa na karama kama hii, huwezi ukagombana na kila mmoja. Lazima kwanza ujishushe ili uende sawa, kwa sababu kila mmoja anakuja na tabia zake. Atakuja hapa mmoja kila hataki kuhudumiwa na wasaidizi wangu, lakini anataka ahudumiwe na dokta, sawa, moja kwa moja. Haiwezekani. Na ndio maana wakawepo hawa kwa ajili ya msaada, na wanachokifanya lazima waje waniulize kama kimekwenda sawa, na mimi nikienda kukikagua lazima nione hiki kitu kimeenda sawa au hakijaenda sawa. Ingawa wengi wanapenda upite tu mkono wa dokta, basi ndo riziki. Hey, lakini unafanyaje sasa? Inabidi utimize. Ndio maana unakuta kila mmoja anakuja na namna yake, utampokea tu hivyo kulingana na namna yake, kwa sababu ya makuzi, familia tunakuwa tofauti tofauti.
Una neno gani kwa Watanzania, lakini pia una neno gani kwa watazamaji ambao wanakutazama Muda huu watazamaji ambao wapo, wengine wako ndani ya nchi, kuna wengine wako nje ya nchi, una neno gani kwao?
Mimi tu napenda kuwaeleza Watanzania wote na ambao wako nje ya nchi ambao si Watanzania, napenda kutoa rai kwao kwamba kumekuwa na malalamiko mengi sana kwamba nimeshazunguka sana, nimepoteza hela lakini mafanikio hakuna. Rai yangu, wawe makini, wawe makini pindi ambapo unapoenda kumkimbilia mtu akulilie shida. Chunguza feedback yake kwanza, huyu naenda kumlilia shida yangu, je, anao uwezo wa kunisaidia? Rudi nyuma kwenye feedback yake ya maisha. Naenda kwa mganga kwenda kunisaidia, unakutana na mganga anakuambia, bwana wewe ili uzae lazima ulale na mimi. Akili ya haraka haraka ina sense eh? Kwamba nipake dhakari yangu alafu nilale na wewe ndio utakwenda kupata mtoto. Akili ya haraka haraka wewe inakupa. Kwa hiyo tuwe makini sana kuweza kuangalia watu sahihi wa kuweza kufanya nao kazi. Lakini rai yangu nyingine kwa Watanzania na wasio Watanzania pia, tuwe na ule umakini na tuwe na ule utambuzi wa kujua kwamba tatizo langu hili sio la hospitali, na tatizo langu hili limesimamia upande wa pili. Kuna watu wanaugua maradhi, lakini kulingana na imani yake anaamua maradhi hayo ni ya jini kabisa, pepo mchafu. Unaona dalili zote kabisa, lakini anaona sehemu sahihi ya kukimbilia ni hospitali, ni kwenda kupoteza muda na gharama. Wakati ungemuona daktari wa kienyeji ambaye yuko karibu yako, angeweza kusolve tatizo lako na ukawa mzima kabisa pasina shaka. Aidha unaweza ukamuona mchungaji yoyote au shekhe yoyote akakuombea tatizo lako likakuondoka. Na nataka niwaambie kitu kimoja kwamba hizi tiba hizi tunazozifanya, unapokwenda kwa mganga, tanguliza imani. Ukishatanguliza imani kwa yule mganga unapokwenda kwamba hapa nakwenda kupona na ndio suluhisho langu, utapona kweli. Lakini ukienda kuiacha imani yako nyuma kwamba hapa naenda kubahatisha, huwezi kupona. Ni sawa na ibada hizi. Ushanielewa? Ukiwa na imani kwamba nakwenda kuombewa kanisani, ile imani thabiti kwamba nakwenda kumwabudia Mungu, ataponya tatizo lako. Ile imani ya kwenda na kwenda msikitini kusomewa dua kuondokana na maradhi, ukiwa na imani ya kwenye kitako cha moyo wako kabisa thabiti na kwenda kusomewa dua, utaondokana na changamoto zako. Unajua kuna wale ambao anakuja anaweza anaenda msikitini kuswali kwa sababu shangazi kasema. Kuna yule anayeenda kanisani kuswali kwa sababu ba mkubwa kasema niende. Sio kwamba hitaji kwenye nafsi yake kwamba nakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa nia ya dhati, anakwenda kwa sababu shangazi kasema. Huyo hawezi akafanikiwa hata siku moja, na hata Mwenyezi Mungu hawezi kupokea dua yake kwa sababu kaenda kwa shinikizo la shangazi kasema niende nikasali. Sijui umenielewa vizuri. Na ndio maana unakuta hata sisi huku napokutibia wewe, kwanza namkabidhi Mwenyezi Mungu kwa moyo wa dhati kabisa, kile ninachokifanya akakijalie kukutibu wewe, na Mungu anajibu kwa wakati. Mchawi vile vile anapokuloga wewe, anakabidhi kwa moyo wake wa dhati ule ubaya anaoufanya kuja kukutumia wewe, na anafanikiwa. Si umeelewa? Kasheshe yake siku ya mwisho. Mganga, kwa nini uliomba kumtibu huyu? Wewe mchawi, kwa nini uliomba kuharibu huyu? Jibu rahisi litatoka kwangu. Mwenyezi Mungu, nilikuomba nitibu kwa lengo la kuweza kumsaidia na ukanijalia hiyo. Wewe mchawi unasemaje? Unajibu lolote la haraka kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna. Kwa hiyo Watanzania na wasio Watanzania tuwe makini sana tunapoamua kufanya maamuzi, na tufanye maamuzi kwa moyo wa dhati ya moyo kabisa. Na kwenda kwa Dr. Riziki, tanguliza imani yako kwamba kule na kwenda kupona.
Ndio mwisho wa matatizo yangu. Ukifika utapona vizuri kabisa, pasina shaka, kwa sababu wewe umetanguliza imani, na unapofika kwangu na mimi namkabidhi Mwenyezi Mungu katika kile ninachokifanya kukuponya, na Mungu anajibu. Kwa hiyo iko hivyo, haijalishi nitakutibia kwa dawa za kichawi, haijalishi nitakutibia kwa dawa za kawaida, lakini lazima nimtangulize yeye kwanza. Kwa hiyo hivyo rai yangu tu kwa Watanzania na wasio Watanzania. Naam.
Nafikiri tumemaliza.